Hello, mambo vipi? It's me again, Bongo Information Technology. Okay, kwa mara nyingine leo nitakufundisha jinsi ya kuzuia watu wasiweze kugundua mara ya mwisho uliwasha data muda gani kwenye upande wa WhatsApp. WhatsApp huwa kuna mfumo upo ama kuna setting ipo kwenye WhatsApp itaweza kusaidia ama kuonesha kwamba mara ya mwisho uliingia online muda gani. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kuzuia hicho kitu watu wasio wanajua. Unakuta mtu umewasha data muda fulani, maybe saa 1 kamili, alafu mtu mwenye namba yako anakuja anasema kwamba muda fulani ulikuwa online lakini haukuweza kureply text zangu. Sasa hii hapa itakusaidia kwa wale ambao hawahitaji usumbufu. Kwa unaweza ukawasha data kawaida, lakini mtu asiweze kugundua kama wewe uko online ama hauko online. Hii kitu itakusaidia pia. Kwa mfano unakuta uko online lakini hautaki bughudhi yoyote, kwa ni mtu atakuwa hana namna ya kukutafuta kwa sababu hajui kama uko online ama hauko online. Sasa nitakupa technique ambayo itakusaidia. Cha kwanza kabisa, kuna fungua WhatsApp yako. Ukishafungua WhatsApp yako yoyote ile, kuna sehemu ukiwa hapa, kuna sehemu kuna vidote vitatu upande wa kulia kwa upande wa juu kule, unavigusa vidote hivyo, alafu unaenda palikoandikwa setting. Hapa palikoandikwa setting. Sasa ukishafika unapagusa, alafu ukishagusa palikoandikwa setting, unatafuta neno ambalo limeandikwa private, neno ambalo limeandikwa privacy, ila hapo sasa ukishaligusa hilo neno, kuna sehemu pameandikwa last seen and online, last seen and online. Hilo neno unatakiwa uweze kulifanyeje? Kulifuatilia vizuri. Hii hapa kwa unapagusa hapo. Ukishapagusa hapo inakuonesha sasa. Wewe kwa mara ya kwanza utaikuta imeandikwa hii dot, utaikuta iko hapa, alafu hapa utapakuta pako hapa. Kwa hiyo utakuta mfumo wako utakuwa hivi. Sasa hiyo ina maana kwamba kila mtu atakapokuwa anaingia online yeye atakuwa na kuona, kwa maana kila mtu atajua kabisa kwamba wewe mtu fulani mara ya mwisho ulikuwa online muda fulani, dakika 7 zilizopita ama masaa 3 yaliyopita ama wiki iliyopita. Hapa inakuwa inakuonyesha kwa kila mtu mwenye namba yako atakayeipata. Sasa kunakuwa kuna option, either unaweza ukaiseti hapa kwenye my contacts. Hii ina maana kwamba itakusaidia wewe wale watu wako ambao unakuwa umewasave kwenye simu tu, kwa tena wale watu wengine ambao namba zao unakuwa haujazisave. Kwa wale namba zao ambao utakuwa umezisave na wao pia wamesave za kwako, watakuwa wanajua kabisa kwamba wewe mara ya mwisho online uliingia muda gani. Lakini kuna kitu kinaitwa my contact except. Hii my contact except ina maana kwamba unakuwa unaruhusu baadhi ya watu wako. Sasa hii inaweza ikachangia. Kwa mfano wewe una mchumba wako, tuzungumzie mchumba sasa. Let's say una mchumba wako lakini hutaki mchumba wako namna gani hivi ajue mara ya mwisho ulikuwa online muda gani. Sasa hapo unaweza ukachagua kwenye my contacts hii hapa, alafu pia ukaselect mtu ambaye hutaki aweze kujua kama muda la mwisho wewe ulikuwa online muda gani. Simenielewa? Na sehemu nyingine nimekwambia ni palikoandikwa nobody. Sasa wewe ili kuweza kuzuia mtu asiweze kujua mtu yoyote ile, yani mtu wowote, yani si nisemeje ili tuweze kuelewana, sorry, namaanisha mtu yeyote yule ambaye anakuwa anapata namba yako asiweze kugundua mara ya mwisho ulikuwa online muda gani, unatakiwa uguse palikoandikwa nobody. Utapokuta palikoandikwa everyone, then wewe utapeleka palikoandikwa nobody. Kwa hiyo unahakikisha hiki kidude cha mshale ama kidoti kinakuwa hapa. Alafu kuna chini kuna sehemu pameandikwa who can see when I am online. Sasa hii hapa inaelezea kwamba unatakiwa uweze kuchagua either mtu yoyote aweze kugundua uko online muda gani ama la. Sasa hapa mimi nimeweka same as a last seen. Hii hapa same as a last seen inamaanisha kwamba ni kama huku juu, kwa hamna mtu ambaye atakuwa ananiona. Kwa hii ya chini na ya juu itakuwa ni the same, yani hii na hii hapa. Kwa nimeweza kuzifanya hivyo. Kwa ina maana mimi hata namba yangu ukiwa nayo wewe hauwezi kugundua niko online muda gani, lakini mimi ukinitumia text ninaziona Lakini hauwezi kugundua kama mimi niko online. Kwa hiyo itasaidia sana kwa watu ambao hawataki buguzi. Kwa kama ni mara yako ya kwanza unafungua channel yangu, ningekuomba uweze kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kuweza kupata video kama hizi ambazo nitakuwa nazi posti. Asante.